Pekee unaweza ukaumba vitu na vikawa. Hapo nisikize vizuri. Hakuna eneo lolote unaweza ukaongeza maneno humu ndani, na ukiongeza neno lolote humu ndani hujulikana, unahukumiwa humu ndani. Biblia inasema yeyote atakayepunguza atahukumiwa, atapunguziwa, na yeyote atakayeongeza ataongezewa mapigo. Biblia. Uhuru ulionao kama Mkristo wa kuumba vitu vikawa ambavyo kwenye Biblia havipo ni kwenye maombi. Hapo nisikize vizuri. Kama una mambo unataka yatokee kwenye maisha yako, kama kuna vitu ambavyo kweli unataka vitokee kwenye maisha yako, unatakiwa uvitamke kwenye maombi mpaka uvione. Maana yake ni kwamba unapoanza kuomba unatamka unachokitaka mpaka kinatokea. Hakijatokea usiache. Sio kama naongea na watu hapa. Muombaji yoyote umepewa haki ya kuumba vitu vikawa. Ayubu 22:28. Ayubu 22:28. Mtu yoyote ambaye ameamua kuwa muombaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kuumba vitu ambavyo havipo vikatokea. Na ndio maana mtu muombaji ana uwezo wa kuanza kuita uzima kwa mgonjwa, uzima ambao ulikuwa umepotea, ghafla uzima ukawepo. Sio kwamba ule uzima ulikuwepo somewhere, no, anaumba yeye mwenyewe. Kumbuka na umepewa nguvu ya uumbaji, una uwezo wa kuumba. Kwa hiyo katika kuomba unaomba vitu. Nakataa kwa maskini katika jina la Yesu. Maskini sio maisha yangu katika jina la Yesu. Nakataa umaskini. Sasa sio unaomba siku moja unaacha, unaomba mpaka unaona umaskini unaondoka. Deals zinakuja, mbinu za biashara zinakuja, mbinu za uwekezaji zinakuja. Ni kwenye maombi ndio hayo mambo yanafanyikaga. Haleluya. Mtu yoyote ambaye anajua nguvu ya maombi ni mtu ambaye hatakuja kamwe kuishusha nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi haizuiliki na kitu chochote. Unaweza ukazuiwa na wachawi, it's okay. Unaweza ukazuiwa na mazingira, ni sawa, lakini kuna nguvu iliyo kwenye maombi. Hii ina uwezo wa kumsogeza mchawi akaenda mbali. Hii ina uwezo wa kubadilisha mazingira ambayo yalishawahi kukataa kwamba hayatakupa faida, yakupa faida. Ni maombi. Amen. Trust me, there is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Muombaji yoyote ni mtu ambaye hazuiliki. Jitahidi unavyoweza. Ukiona unazuilika, wewe sio muombaji. Haijawahi kutokea kwenye historia muombaji akakwama. Danieli si aliomba, si ndio? Si walizuia maombi yake pale juu. Mwisho siku hajapata, alipata. Alipata maombi yake. Kwa hiyo muombaji yoyote anacheleweshewa baraka zake, lakini lazima zije. Any prayerful person, muombaji yoyote baraka zake zinatabia kuchelewa tu, lakini never kuzikosa, hazikosi. Kwa hiyo kwenye kuomba unapata nafasi ya kuumba vitu vikawa. Na ndio maana kama una kimeo kinakusumbua, una jambo linakusumbua, usipende kuelezea watu. Tafuta kona yako, kaa kwenye kona kali, kwenye kona kali sana, kule kwenye kona kali, kaa kule, mwambie Bwana, hivi nitakaa single mpaka lini? Kuanzia sasa naanza kumsalimia mume wangu nikiamka mpaka namuona. Kwa hiyo asubuhi ukiamka, hello darling, how are you? Baby, za asubuhi. Ni kwenye maombi hizo siri zinapatikana. Unaumba wewe. Wewe unaona unafanya kawaida, lakini unaumba. Uko kwenye kona yako, mwambie Mungu, huu single umenichosha. Kuanzia leo kwenye hiki chumba changu naanza kuishi na mume wangu kabla hajaja. Kwa hiyo asubuhi ukiamka usikurupuke, amka kama mke wa mtu. Umeelewa vizuri? Sasa mtumishi.